Bwana, jana tulikuwa tunazungumzia habari za michezo, ile michezo ya football.
Ndio.
Kuna mambo ambayo tuliyadiscuss yalikuwa ni ya muhimu sana na ni ya msingi sana, umeona. So tukasema leo tuandae mada kwa sababu ya kuijenga taifa letu kimichezo, hasa michezo ya football, umeona. Sasa kuna tetezi za usajili zinaendelea hapa chini kwa chini, ambazo zingine zimeshakamilika, zingine hazijakamilika, baadhi tumeshaona kwamba tayari zimekamilika, ila zingine hatuna uhakika nazo kwamba zimekamilika au vipi, especially kwa timu ya Msimbazi. Timu ya Msimbazi bwana, wamesajili, lakini usajili wao ni wa kimya kimya. Ukiangalia wachezaji ambao wametambulishwa.
Kulisaidia taifa letu kisoka, si ndio? Mimi sio muumini sana wa siasa. Mimi huwa napenda kuongea kitu nimenyooka, japo watu wanaweza wakazungumza kwamba yule kapewa labda kitu fulani na timu fulani ya upande fulani ili aisifie timu fulani. No, mimi huwa sipendi. Kama tunalisaidia taifa, sisi wachambuzi, sisi wanahabari au nyinyi wanahabari lazima, au nyinyi wasanii lazima tulisaidie taifa kisoka. Sio, nielewa vizuri. Kwa sasa hivi napenda niongee ukweli. Usajili wa nikizungumzia hizi timu kubwa mbili za Kariakoo, mapacha hawa Hawa mapacha wawili, ni pacha mmoja tu ambaye amefanikiwa kufanya usajili
Dabi. Wawazi.
Wazi, zingine ni tetesi tu. Young African
Wafanya usajili wa wazi
kamsajili Musa Bala Conte.
Na Mohamed Hussein Tshabalala.
Hizi ni tetesi, tunasikia anaenda Yanga, anaenda sijui wapi, tetesi. Lakini kwa upande wa kuachana Tshabalala kuachana na Simba ni sahihi, kuachana na Simba ni kweli,
Na hiyo hata kwenye peji yake Na Simba wamempa thank you,
kaandika kabisa. Hapana, Simba hawajampa thank you Tshabalala.
Ila Simba wamepokea na wameipokea.
Tshabalala kaipa thank you Simba, na Simba Sports Club wamepokea. Umesikia Simba wamesema nini kuhusu Tshabalala? Umesikia? Wewe umesikia mwandishi wa habari umesikia?
Mimi sio mwandishi wa habari.
Au mchambuzi umesikia?
Sisi tunapiga story hapa kijiwe nungo.
Wewe umesikia? Kwanza wewe umesikia kwamba Tshabalala kapewa thank you na Simba? Alafu tuendelee. Labda naweza nikazungumza. Umesema Diao, si ndio? Hakim Diao kwamba ndo mrithi wa nani? Anatarajiwa kuwa mrithi wa Zimbwe Junior Tshabalala.
Ndio wanavyosema Simba Sport Club.
Lakini Zandani yule mwamba ametua siku 3 kabla ya leo Tanzania.
Anatembea tembea tu.
Sasa tujua amesajiliwa wapi, amesajiliwa wapi. Sasa swali lako sijalielewa kwamba je, labda wakimpata yule Simba atakuwa mrithi sahihi wa Tshabalala au sijaelewa swali lako ulikuwa unasemaje?
Mimi sikuuliza swali, ila tulikuwa tunapiga stori za hapa na pale za kuweza kutambua vilabu vyetu, usajili uliofanyika umefanyika katika mantiki ipi na wamesajiliwa wachezaji wapi, umeona? So mwanzoni nikasema kwamba Mohamed Tshabalala ameipa thank you Simba kama ulivyosema, ni kweli kabisa, na kuna baadhi ya wachezaji kutoka Simba Sport Club wamepewa thank you, ikiwemo ni pamoja na Deborah Fernandez
Mavambo,
Mavambo, Peter Kijili,
Valentine Nauma, midfield teacher Luamba Fabrice Ngoma. Also tunasikia sikia wanasema wanaweza kumwacha Chema Ndio ukuta wa Yeriko.
Na mimi najisikia za ndani kabisa kwamba yule mwamba tayari kuna timu amepata kuchezea kule.
Ni kweli, labda nizungumze jambo moja upande wa usajili wa tetesi za klabu ya Simba. Wanahusishwa na mchezaji mrithi wa Mohamed Hussein Tshabalala Zimbwe Junior. Kwa yule mchezaji, kwa profaili yake, kama Simba wakafanikiwa kumpata, watakuwa Simba wamelamba dume. Kwa nini? Takwimu zipo zinaeleza. Yule ni raia wa Mauritania na ameitumikia Al Hilal Omdurman ya Sudan. Amekuwa akianza mbele ya kocha bora miongoni mwa kocha bora barani Afrika, Florent Ibenge.
Naye yumo.
Yaani kikosi cha Florent Ibenge amekuja kucheza CAF Champions League Tanzania, anakutana na Young African. Yule mwamba alianza na mechi zote za klabu bingwa amecheza. Heti yake na mruhusu anacheza mpira juu, anacheza mpira chini. Guu lake lenye nguvu ni mguu wa kushoto. Anashambulia, anatengeneza nafasi kama ilivyo kwa Zimbwe Junior. Ila sasa wakati Florent Ibenge anafundisha mpira wake, hakuna asiyeujua. Florent Ibenge mpira wake sio wa kushambulia sana, haruhusu ma wing back wake wakaenda kupanda juu wakaenda kupiga nini zile cross,
Cross.
bali ana mfumo wake, anakuambia wewe cheza tu mpira, ila mimi nikipata sijakufunga nimekukosa kona, tunaenda kati tunarudi. Ndio maana kwenye mechi zote huyu alivyocheza huyu anaitwa
Diao.
Diao kacheza kwa kiwango cha hali ya juu. Ina maana mtu akiniuliza kwamba mbadala sahihi wa Mohamed Hussein ni Diao, taambia yes, why not? Ndio, na
Kama Simba wakiweza kufanikiwa kumchukua yule mchezaji basi
atawasaidia sehemu hizi mbili.
mbili
Shabalala ni mchezaji mkubwa mwenye profaili kubwa
kubwa.
kwenye ligi yetu ya Tanzania mpaka hata mashindano makubwa. Shabalala anazidiwa na yule Diao, anazidiwa wapi? Niulize.
Ni swali ambalo wanamichezo wengi wangetamani kulitambua na kujibiwa. Umeona kwamba je, anazidiwa katika nafasi ipi? Unajua kuna watu ambao wenyewe wanasikiliza michezo lakini hawafuatilii michezo, hivyo wanatamani kutambua. Pengine labda ungeweza kuwaelezea kidogo
Ni kweli Shabalala ni beki mzuri, ni mchezaji mzuri, wing back nzuri, anatengeneza mashambulizi, anakuja kulinki. Lakini Diao pia ni mzuri kutengeneza mashambulizi, kutengeneza nafasi, hata kulinki. Shabalala anaweza nikasema anazidiwa na Diao wapi? Timu kucheza low block, Diao utamuelewa. Diao atakupa kitu ambacho Shabalala hawezi kukupa.
mfano wa kitu hicho ni kipi?
Unanielewa? Upande wa ku defense aweza kuzuia timu inashambuliwa, Shabalala sio mzuri kumzidi Diao. Amini nakwambia, ingia Google, angalia profile za mchezaji, angalia profile za Shabalala, utaziona mwenyewe. Kuna muda wakati Shabalala yuko pale Simba, walikuwa Simba akicheza mechi ngumu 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 kabisa, kwamba Simba akishindwa kupata matokeo, kwa mchezaji alikuwa anaingia Vincent Nouma. Akiingia Vincent Nouma tunapata magoli, Simba anapata nini? Anapata magoli.
Lakini Noma huyo huyo pia naye waliruhusu aondoke.
Sio kuruhusu aondoke. Nouma ameondoka yeye mwenyewe.
Yeye mwenyewe.
Ameangalia huyu bwana kaanza, mimi nimeingia pale, nimeshindwa kumshawishi mwalimu nianze mimi first 11, umri wangu mdogo.
Je, huyu atakayeletwa?
Nikiendelea kukaa hapa tapoteza uwezo wangu na ndoto ya kutumikia taifa langu. Kwa nini? Shabalala sijasema mbaya, ni mzuri, ila kwenye kuzuia Shabalala sio mzuri. Mtafute mcheza mpira yoyote, mtafute mchambuzi yoyote, atakwambia ninachokuambia mimi. Unamuona Chadrack Boka Danga Africa. Chadrack Boka kuna vitu atakupa, ila kuna vitu atakunyima. Chadrack Boka anashambulia na overlap, anarudi kuzuia. Ila Chadrack Boka ni mzuri kwenye kuzuia zaidi ya kushambulia. Ndio alivyo Diao. Ni mzuri kushambulia, lakini ni mzuri zaidi akicheza mid block, low block.
Sasa kwa nini useme kwamba yule Diao ni mzuri kuliko Mohamed Hussein wakati Watanzania wengi na wanamichezo wengi wanaamini kwamba Mohamed Hussein akienda pale Yanga atamweka benchi huyu nani huyu Boka?
Ni swali zuri. Ni swali zuri. Ni swali zuri. Sasa hivi mpira ni approach ya mwalimu. Mchezaji ana perform kulingana na approach ya mwalimu. Naweza nikakuuliza swali ukanijibu?
Kabla hujaniuliza swali, nikuulize swali lingine pia. Naomba unisamehe lakini kwa sababu ulipaswa kuniuliza swali, lakini sasa nimekuongezea maswali zaidi.
Uliza. Uliza.
Kwa hiyo nataka kuniambia kwamba mwalimu Fadlu anaweza kaendana na yule mchezaji ambaye analetwa kuliko Mohamed Hussein.
Kwamba David Fadlu
Atamuelewa yule mchezaji atakaye kuja kuliko Mohamed Hussein.
Na ndio maana Simba wamesema hivi. Simba sio mimi, Simba wamesema hivi. Kwa mwaka huu au msimu huu wanafanya usajili 100% kwa kusikiliza matakwa ya benchi la ufundi.
Na benchi la ufundi ikiwemo nani?
Fadlu Davids head coach.
Sawa, sasa naomba uniulize swali lako lakini liwe la
Kwa hiyo mpaka kumpata huyu Diao washafanya mazungumzo na mwalimu, kaondoka Shabalala, ndio ni fulani.
ina maana nani Simba sasa hivi hawataki kuangalia, hawataki kurudia yale makosa aliyoyafanya nyuma. Ndio maana wameamua kuruhusu Mohamed Hussein aondoke na wachezaji baadhi wasitishiwe huduma pale Simba Sport Club kwa sababu mwalimu ndo amependekeza. Ndio maana yake, kwa sababu hawataki kuona kwamba mwalimu anakuja kuwalaumu, bali wao ndo waje waangalie mwalimu anafanya nini.
Kwa hilo naweza nikakubaliana na wewe kiasi fulani, kwa sababu mimi huwa napenda sana ukweli. Huwa napenda ukweli. Msemaji wa klabu akiinuka kuzungumza, tunafanya usajili kwa matakwa ya benchi la ufundi. Ina maana mkuu wa benchi la ufundi ni nani? Kocha.
Kocha.
Sasa wewe nani umpinge? Kwa hiyo unaponiambia kwamba ina maana usajili huu ukiboronga hawezi kumlaumu Mangungu, hawezi kumlaumu Mo, atamlaumu nani? Mwalimu. Kama mwalimu karuhusu Shabalala aondoke, akasema leteni fulani, mwalimu akiharibu mtamlaumu Mangungu? Nakuuliza, mtamlaumu Mo? Nakuuliza eh? Eh?
Kazi ni nzito.
Maana kuongea nakuuliza
Kazi ni nzito.
wewe, kocha umesema mimi simtaki Maela, namtaka Jeroka. Leo hii Jeroka anakuja pale anafanya kazi ambayo haiwaridhishi wanachama, hairidhishi uongozi, hafikii hata theluthi aliyoifanya Maela ako pale. Na wewe mwalimu ndio unamtaka wamlaumu nani? Mo Mangungu? Mnalaumu.
Basi mwaka huu naweza nikasema mwaka huu kocha wa Simba anayo kazi.
Nataka kusema kitu kimoja. Ukimya wa Simba Sports Club sisi tunauangalia kama ni ukimya fulani kwamba mtu kafama, yaani mtu kachara kakosa nini pesa ya usajili kwa sababu kanyang'anywa Balakonte.
Celestine Okua Akua alikuwa Aseki, kanyang'anywa Simba, Yanga wamemchukua mpita naye tetesi, lakini kwa Conte sawa, ila Simba mpaka leo amezungumza kitu gani kuhusu usajili? Hajasema. Hizi zote tunazungumza za Diao tetesi, sijui nani Nchindo, John Bosco Nchindo tetesi, huyu nani mwingine huyu Alassane Kante tetesi. Hakuna chombo cha Simba chochote kilichosimama hadharani na kuzungumza tunatambulisha mchezaji fulani. Wewe ulishakisikia? Hamna. Wamekaa kimya. Ina maana huu kimya una vitu viwili. Huu kimya, kitu cha kwanza, baadaye Simba wanaweza wakafurahi pia, baadaye Simba wanaweza wakalia machozi.
Kwa hiyo tuondoke na lipi leo?
Hii haijawahi kutokea Simba kukaa kimya wakati wa tetesi za usajili kama huu. Simba asemi kitu. Na wala Simba kwambii kwamba mimi nimenyang'anywa Conte. Hasemi. Utamuuliza tumeingiza chaka Yanga kwa msajili Conte. Huu kimya unakwenda kufanana na ukimya wa dabi ya Kariakoo ya tarehe 25. Simba hakuzungumza. Simba alizungumza anacheza mechi saa 7 mchana siku ya tarehe 25. Unasemaje?
Lakini kosa huwaga alijirudia mara mbili, yaani ukirudia kosa ndio umefanya kosa.
Ndio maana nimesema hivi, huu ukimya wa Simba una vitu viwili kwa wanasimba. Una vitu vya furaha na una vitu vya kilio. Kwa nini?
Ikitokea
Moussa Balla Conte ametakwa na Fadlu. Simba anacheza, ilikuwa mechi ya pili group stage CS Sfaxien ya Tunisia. Fadlu Davids alimtaka Moussa Balla Conte, lakini mpaka hatua za mwisho Moussa Balla Conte anasajiliwa na Young Africa. Alafu Simba hawajasema kitu. Umesikia management ya Simba imesema kwamba tumenyang'anywa mchezaji? Umesikia Simba amezungumzia kuhusu Shabalala? Sema Simba amezungumzia swala la Shabalala. Lini nani alizungumza? Hakuna. Bali tu amezungumza kwamba muda fulani muda ukifika tunatoa thank you, tutashusha vitu. Kwa hiyo unaweza nikasema hivi, huu usajili wa mwaka huu unaweza kuwa ni manufaa kwa Simba, aidha ikawa ni kiama. Ukawa ni kiama. Nasema hivi kwa sababu gani? Wametangaza Balla Conte wanamhitaji, Yanga wameenda wameng'oa. Ni kwa nini wameng'oa? Sawa. Simba wao juzi kuna kiongozi ameenda kubisha hodi Ahli Tripoli, tena ameanzia nani Angola, kumtaka Paciência Mabululu, wakaambiwa hivi, hii ndio management ya Mabululu na wakili wake ndio huyu hapa. Ehe, fees uhamisho bilioni 2.8, mshahara milioni 108 per month, za chini hizo. Yule kiongozi wa Simba alirudi nyuma kuuliza ni nani, basi hatujui atarudi au alirudi. Sasa kuna swali moja anajiuliza kidogo. Wakati Jeruti anaingia mkataba na Simba alisema mchezaji yote mtakayemtaka niambieni, nitamsajili mimi. Lakini mpaka leo Simba amerudi kimya. Hadi leo Simba hajatambulisha mchezaji yoyote.
Niambie nani kamtambulisha Simba kwenye peji ipi? Tuangalie. Wewe niambie. Yanga katambulisha Musa Bala Conte. Kwa hiyo ili kusaidia mpira wa Tanzania kwanza, sisi tuseme wachambuzi, mimi sio mchambuzi ila wachambuzi wasitoke pale Maela kamekupa kitu fulani kwamba ukamsifie Maela ukamponde Jeroka. Hapana, mpira unajieleza, mpira unajieleza wenyewe, unaonekana huu ni mpira.
Unajieleza.
Mpira sio siasa, mpira kama sayansi. Mtoto anapatikana vipi? Watu wawili wanakutana, wanacheza draft wenyewe.
Wanacheza draft.
Ndio mpira ulivyo. Mpira hauna siasa kwamba eti nikamdanganye fulani nifanye hivi. Ah ah. Mpira sio siasa.
Basi leo tuondoke na ipi hiyo? Yaani leo.
Akikaa kimya kwamba hajiandai. Hata na Mungu anajiandaa. Hata mashujaa wanajiandaa. Umeshasikia mashujaa msajili nani? Ila wanakuambia wanasajili. JKT Tanzania umemsikia wasajili nani? Lakini msemaji wao Masagula amesema hivi, JKT Tanzania imeshamaliza usajili, bado kutambulisha.
Kwa hiyo tuondoke na kwamba tusubirie mwisho kwenye utambulisho.
Mimi niseme kitu. Mimi niseme kitu.
Sema kitu.
Kama ukimya huu wa Simba Sports Club, wamekaa kimya, hawana mgogoro wowote, hawana manyanganyanga, msimu ujao Simba bingwa. Mimi sio mshabiki wa Simba, ila nakwambia Simba bingwa.
Bingwa.
Kama Simba kweli wa hii usifute. Hii iende hivyo hivyo. Kama kweli Simba huu kimya wamekaa ni ukimya wa serious, wanataka kufanya jambo, msimu ujao Simba bingwa, na sio ligi kuu tu, hata klabu bingwa atafika mbali. Nimekaa hapo, utakuja kuniambia. Na usiifute. Futa zote, lakini hii iache. Ukimya wao una maana. Ila kama ukimya wao una manyanganyanga, msimu huu Simba atamaliza nafasi ya 5. Nimekaa hapa. Ila narudia, kama ukimya huu wa Simba unafanya usajili makini, msimu ujao Simba bingwa. 25 26 Simba bingwa. Kimataifa atafika mbali, klabu bingwa. Ila kama wamekaa tu wanalumbana lumbana huko, utaniambia wana Flore Azam wana kocha na wameanza kushusha vyuma. Black Star wana kocha na wameshusha vyuma. Yanga mwalimu wao wanamuita Forest Sunani, ila bado hajatambulishwa bado. Wameshusha wachezaji. Huwezi kufanya vizuri nje bila kufanya vizuri ndani. Sio, nielewa? Ili uende klabu bingwa, inatakiwa ufanye nini kwenye ligi yako?
Fanya vizuri.
Ufanye, uchukue kombe, si ndio? Aidha uwe mshindi wa pili, si ndio? Eh? Simba mwaka jana amecheza shirikisho msimu uliopita. Kwa nini kacheza shirikisho msimu uliopita?
So alifanya vibaya.
Kafanya vibaya, akacheza shirikisho. Ina maana moja kwa moja pale uangalie sasa. Ni uweza kitu mimi kitu ambacho utakielewa baadaye. Si alikuwa mshindi wa tatu?
Akapanda nafasi ya pili.
Ashum sasa. Ule msimu ambao Simba alikuwa mshindi wa tatu. Ile Azam Confederation Cup angechukua Namungo. Simba angecheza mashindano gani msimu uliopita? Niambie. Angeshiriki mashindano gani? Alikuwa hashiriki. Alikuwa hashiriki. Kwa hiyo ili ufanye vizuri ligi ya ndani, ili uende kimataifa, ili ucheze kimataifa lazima uende ligi ya ndani. Lakini nilikuwa nasikia kuna washabiki fulani na wachambuzi baadhi, siwezi kuwasema, wanasema kombe la Muungano ni zaidi Ya CRDB Federation. Mimi nilishia kucheka tu. Kama ni kweli Diao atasajiliwa Simba, ataisaidia Simba, watu watamsahau Mohamed Hussein Tshabalala. Sijasema Mohamed Hussein ni mbaya, a ila kwa sababu gani watu wanalalamika na wanalia? Aliyeanza kafanyaje? Kaanza. Ameondoka Fiston Kalala Mayele Yanga,
Watu wanalia.
Watu wanalia. Yanga sio bingwa. Yanga achukua misimu miwili mfululizo ubingwa, hana Mayele.
Hana Mayele.
Uongo?
Kweli.
Matop scorer wanatoka wapi? Si Yanga. Msimu top scorer kutoka Simba, lakini top scorer wa Yanga ni nani? Yuko Yanga bado. Mzize Clement. Sio, nielewe kitu. Ataondoka Tshabalala, atakuja mtu.